Ya mpira.
Yeah.
CBC iko sawa, lakini ile structure wameiweka kujenga hiyo CBC ndio haiwezi.
So unaona kama mimi siwezi mimi nilifanya CBC.
Eh?
Nilifanya.
Ufanya CBC?
Eh.
Ya CBC?
Oh.
Eh. At first nilianza ile shule ya home Ocha, then nikaenda Mombasa. Eh, bro, hiyo shule ya Mombasa ningemalizia nini huko? Eh, masomo huko. Eh, bro, ningekuwa mtu mwingine mjinga kwa society.
Ungekuwa danda.
Ai, ai, ai.
Danda.
Mazee, Maweni Primary School is a no go zone, bro. Ah, ile shule ilikuwa shule ingine ya ujinga.
Ya
Eh, ndio ukasikia auntie amewaka moto huko kwa nyumba. Na amechukua biskuti za mtoto wangu.
Eh, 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 eh.
Wawezi kama tena kumbuka hiyo story. Unaona? Ah, mimi najua sasa mimi hata nimeingia sijaingia kitambo na mimi nimeingia wa mwisho, nimeingia kaza shughuli zangu. Malaika akasema bwana, kama sitajua dada amenini amechukua biskuti, hakuna mwenye atalala kwa hii nyumba. Eh, kusikia hivyo? Mimi niko na talent ya kucheza mpira, kucheza handball, lakini nasukumwa sana nishike chemistry, nini, biology, unaona, sijui physics nini. But ni talent yangu niko nayo kwa mpira. Yafaa nielekezwe hiyo side ya mpira. CBC iko sawa, lakini ile structure wameiweka kujenga hiyo CBC ndio haiwezi.
So unaona kama mimi siwezi mimi nilifanya CBC.
Eh?
Nilifanya.
Ufanya CBC?
Eh.
Ya CBC gani?
Ah, wallahi tena nilifanya. Ile ya kitambo.
Eh, CBC ama 844?
Eh, ah, si 844. Unaona kama unaona CBC imerudishwa tena. Ilikuweko?
Ah, we, CBC ilikuwa lini? CBC imekuja juzi.
Hapana, ilikuwepo. Unaona kuna kipindi fulani, unaona Kenya mimi nakumbuka kuna wakati fulani tukiwa sijui ilikuwa inaitwa nursery, sijui ilikuwa inaitwa nursery ama kitu gani. Way back tulikuwa ikifika masaa ilikuwa sijui saa 3, saa 4, saa 5 hapo. Ilikuwa ikifika tunatoka nje tunaambiwa twende, kulikuwa na ile clay soil, ilikuwa inaitwa clay soil ama ilikuwa kwa nini ile? Ile yenye unatengeneza, tunaenda mahali tunaambiwa na mwalimu tengenezeni nini inaitwa nini midoli, tunatengeneza na nini na udongo, gari, tunatengeneza na udongo nini na nini mnatengeneza hapo hivyo. Ah, yani sasa hiyo ndo max yako, yani ukipata hiyo yani yako ikiwa imetoboa ni fiti. Yani unaonekana wewe ushatoboa, yani uko fiti. Eh, sasa wako na specialize kabisa, walikuwa naangalia wanaona eh, jamaa ako fiti. Ikaja ikapotea ghafla. Nilipoingia, I think nilipoingia class 3, sijui class 3 ama class 2, class 3. I think class 2, class 3 ikaja ikapotea. Sikuwa iona tena watu wakifanya vitu kama hizo. Tulikuwa tunapata time kabisa, tunafanya kabisa, unapata one hour unatengeneza kitu yenye unaweza. Mpaka tulikuwa tunatengeneza, unaona unaona inaitwa nini? Ile pullover unatengeneza tu.
Unatengeneza na nini? Wewe hiyo si art and crafts bwana.
Eh, kuna ilikuwa na art and craft ilikuwa ni kitu gani?
Hiyo ni art and crafts bwana. Hiyo ni art and crafts, si CBC bwana. Kwa CBC ilianza 2017 I guess. Unaona hapa Kenya has maneuvered through three education curriculum since independence in 1963, with the latest being the competency based curriculum CBC, which was rolled out in 2017 to replace 8 844.
Kwa hiyo mimi nasema art and craft. Akili yangu haina akili, si ndio?
Hiyo ndio umesema, sio mimi. Mimi najua CBC.
Oh, mimi basi nilikuwa naongelea mambo na art and craft.
CBC Hiyo art and craft bwana. Hata ulipoanza kusema sasa kutengeneza
Na wewe nikuulize, ushaifanya hizo?
Hiyo ya midongo nini na nini?
Ushaifanya?
Eh, hiyo ni art and craft. Hiyo
Ulifanya lini, mwaka gani?
Yeah, hiyo okay, art and craft mimi sikufanya nikiwa. Umesema ukiwa nursery.
Eh, manursery huko.
Mimi sikuwa nafanya nikiwa class 6 hapo hivi.
Ah, mimi nilifanya nikiwa nursery class sijui ngapi.
Nakumbuka hiyo nini hiyo mwalimu wetu art and craft alikuwa ni jirani yetu hapo home. Alikuwa Mr. Mwazigi. Alijiua bana. Mazee kitu inaniuma, alijiua time tunafanya KCSE na alikuwa anafunza art and craft na science. Na that morning tulipata news amejiua, ilikuwa tunaenda kufanya science man. Eh, time ya KCPE man. Ah, iliniuma mbaya sana. Huyu mwalimu nilikuwa napenda sana huyu mwalimu. Alikuwa mwalimu mwingine funny. Yaani akikufunza utaelewa. Alifanya mimi nikapenda science huyo mwalimu. Eh, alikuwa Mr. Mwazigi. And the same teacher anafunza art and crafts pia.
I think ilikuwa art and craft.
Eh, alikuwa mwalimu mwingine mfiti sana.
Eh, mimi nilianzia nursery huko. Nursery sijui mpaka nursery nikaenda mpaka class, I think class 3 ndo nilikuja kunini kubullshit. Sikuwa ifanya tena.
Ah, art and craft mazee mi
Sasa kama ulianza wewe basi ulianza kuanza class 6 basi.
Eh, okay, unajua but then mi primary nimesoma shule mbili.
Oh.
Eh, at first nilianza ile shule ya home Ocha Then nikaenda Mombasa. Bro, hata hiyo shule ya Mombasa ningemalizia nini huko? Masomo huko. Bro, ningekuwa mtu mwingine mjinga kwa society.
Ungekuwa danda.
Ai, ai, ai.
Danda.
Mazee, Maweni Primary School is a no-go zone, bana. Ile shule ilikuwa shule ingine ya ujinga.
Ya fucking.
Nakumbuka, acha tutoke kwa hiyo story ya siasa kidogo. Nakumbuka kuna time fulani, time nilikuwa enrolled kwa hiyo shule, hapo nilipata mabeshte zangu kina Bwana Heri, Bwana Heri Hassan na Omar Hassan, walikuwa ni mandugu wawili. But hiyo jamaa nimewatafuta kwa Facebook sijawapata, mazee. Mazee, Bwana Heri na Hassan, Bwana Heri Hassan na Omar Hassan, in case ikifika time watch hii video, mazee, mreach out, mazee. Wale jamaa ndo waliintroduce kwa Manchester United. Hawa jamaa wawili.
Hiyo ni mwaka gani hiyo sasa?
2003.
2003.
2003 bwana, sasa nakumbuka kuna time fulani.
Class
Wacha nirudi nyuma kidogo. Sasa tumeweza kuingia kwa story yetu, tulikuwa tumeanza kwa nini? Tukianza kipindi. Mimi niligrow kwa shosh, unacheki? Kutoka kuzaliwa mimi niligrow kwa shosh, unacheki? Sasa nikagrow hapo primary, nikaenda nikiwa kwa shosh, nini na nini. Class 1, class 2, class 3. Class 3 sasa second term nilipofunga. Ni second term au ni, I think second term. Okay, sikumbuki vizuri hapo. Lakini after second term, mzae kuja akanichukua. Na reason kuja kunichukua, auntie yangu fulani, kwa previous episode nilitaja cousin yangu fulani ako hapa Eldy, anaitwa Ronnie Sebastian.
Ronnie.
Shout out to him. Mamake alikuja home, alikuwa anakaa Mombasa. Akaja akaniambia nini? "Hebu andikia babako barua."
Unajua kitambo ilikuwa ni mabarua, hakuna simu, nini, barua iende posta ndio ifike. Ama yako ilikuwa kwa direct, inabebwa, inapelekwa kwa mzae.
Sisi kwa driver, family driver, si family driver anaitwa Mwakireti, jamaa ni dead.
Mnaandika alafu ana deliver huko.
Sasa Mwakireti alikuwa beshte nani? Ya mzae. Hata kupiga machupa kwa piga pamoja.
Walikuwa wanapiga jambe
sana. Walikuwa piga pamoja. Sasa nikaambiwa, andika barua, narudi wapi? Narudi Mombasa nimpelekee, ama tupatie, sasa sikumbuki kama ndo alirudi nayo ama tulipatia Mwakireti. But I think tulipatia Mwakireti. Mwakireti alikuwa na gari fulani ilikuwa inaitwa Frontline.
Frontline. Hizo gari zilikuwa famous sana.
Na zilikufa after mwenyewe.
Frontline na kulikuwa na gari nyingine ilikuwa inaitwa, I think Frontline na gani, zilikuwa sijui ni mbili. Zilikuwa ni new type.
Mimi nakumbuka tu Frontline peke yake. Sasa Mamake Ronnie, huyo cousin yangu, unamwitanga bro, akaja. Akaja akaniambia, "Bwana, andikia barua nipelekee mzae, aje akuchukue." Unajua aliniambia niandike nini?
Andike nini?
Sasa, unajua, aliniambia nikaandika na lugha ya home. Ati, wacha niseme na Kikwetu, alafu nitaitranslate kwa wale ambao hawezi elewa lugha. Unaona? Apa kokopinana, cho kunionde, nende nishome Mombasa. Na kama ndo kunikunde, kunikumbe baharini.
Sasa hiyo ndio yako yote umeandika.
Wacha nitranslate sasa. Hata haikuja laini mbili.
Kidogo tu maelezo tu
yataeleweka. Sasa wacha nitranslate kwamba waelewe. Huyo auntie yangu sasa akaja akaniambia, mwandikie, mwambie, kuja unichukue nikasome Mombasa, na kama hunitaki, uirushe baharini.
Urushe baharini.
Mombasa mimi niliandika tu hivyo, bro. Wallahi.
Direct, yaani hutaki story mrefu.
Mazee bwana, yani, okay, unajua hiyo time mimi ni mtoto mdogo, mazee. Na but then it's really bad. Mimi kama sasa siwezi ambia mtoto aandikie mzazi wake.
Huwezi andikia.
Lakini hiyo time alikuwa no nonsense mbaya sana. Mpaka saa hii, no nonsense. Unaenda kana mwanaume hizi.
Lazima waziende.
Okay. Mimi nikaandika barua nikapeana. Sikumbuki kama ndo alienda nayo ama tulipatia Mwakireti akapeleka, unaona? Na mimi nikaandika tu hivyo, unaona? Third term sasa nikaja nikachukuliwa, nikaishia Mombasa. Unaona? Sasa mimi niko innocent. Mimi nimeandika barua venye
Venye nimeweza uwezo wangu.
Si uwezo wangu.
Oh, venye umeambiwa na kuzo sasa. Na Ronnie, ama?
Na nini, na mamake, auntie yangu sasa, aliniambia niandike hivyo.
auntie,
Sasa mimi nikaandika barua, nikapeana. Hiyo story ikaishia hapo. Mimi kwanza niko excited, nimeambiwa story ya kwenda Mombasa. Mimi nikasikia fiti.
Unajua Mombasa, ukisikia wanaenda Mombasa kweli yenyewe hata huwezi lala. Unahesabu mabati.
Ai, ai, ai. Mazee nasikia fiti bwana kwenda Mombasa. Third term, mzae akaja akanichukua. Mazee, unajua, mi nilipozaliwa, mambo hayakwenda poa na madhe. Unacheki? 'Cause wote walikuwa young. Na kila mtu alikuwa na interest zake, unaona? So wakapart ways. So mi nikabaki na Na familia ya Mzae, unaona sasa.
mzae.
So ndo shosh akanigrow. Of which naweza sema ni kitu poa kugrowishwa na shosh, kwa shosh Amenishape to a man I am today, unaona?
amenishape mambo mengi.
May she rest in peace. Huyo mama nilikuwa nampenda bwana. Yaani mimi nilikuwa naomba manzee, before adedi, nilikuwa na vitu tatu. Alale kwa nyumba yangu, nyumba nimejenga, nyumba yangu, ashike mtoto wangu wa kwanza, unaona? Na anione niko mtu wa maana kwa society.
Kwa Society, yeah.
unaona? Na mazee alidedi kaa sijakuwa hizo vitu zote bado. Unaona? So sijajenga, bado sijapata mtoi. Na kitu inanipea pressure mpaka saa hiyo.
Utajipressure. Na inabidi mtu ajipressure.
Sasa unacheki, mzee akaja akanichukua, nikaenda wapi? Nikaenda Mombasa. Unaona? Nikaenda Mombasa. Kuna Mombasa sasa, ndo nikasoma class 3, nikaingia hapo Maweni Primary. Hapo Maweni Primary sasa nikapata na jamaa wawili. Bwana Heri Hassan na Omari Hassan. Unaona? Sasa nikawa nakaa nao kidogo kidogo, ile utukutu utukutu nini. Sasa kuandika barua kwa mademu. Bro, nikaanza kuandika barua. Niko class 3 naandikia barua.
Unaandika mademu.
Kuna dem fulani alikuwa Mtaita.
Alikuwa msichana wa home huyo sasa.
Alikuwa aitwa ni Rachel. Alikuwa aitwa Rachel, alikuwa mrembo kuruka. Kai, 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 kai. Huyo ndo dem nilikuwa nimemcrushia wa kwanza nikiwa mdogo, unaona?
Na sasa yeye alikuwa darasa la ngapi hiyo wakati?
Tulikuwa class moja. Mazee, shout out to her mahali yuko. Najua niko sure ameolewa sasa hivi. Sasa hivi ni mama mwingine mkubwa sana mazee. Anaitwa Rachel. Rachel, nilikuwa nimemind huyo dem mbaya sana. Nikaandika barua. Sikumbuki umeandika nini kwa barua. Nikapeana, ipeane hapo mbele. Mazee, mwalimu akashika hiyo barua.
Akaisoma.
Aliona tu karatasi ikipitishwa,
akaichukua. Akaihijack one way.
Akaisoma. Kwa mapenzi mapenzi imeandikwa hapo.
Akasema basi.
Na class ilikuwa imeisha. Akasema kesho ukija shule Tuonane.
tuonane.
Nitakutafuta tuongee story nikupunish. Nilikuwa nimetense mbaya sana. Unacheki? Nikaishia home, kuishia home. Na niko tense mazee, hata the following day kufika. Mazee nikasema baba siwezi enda shule. Lakini sina reason ya kuambia mzae siwezi enda shule, unaona? Sasa ikabidi nimevaa tu uniform yangu fresh nikatoka. Nikaingia mtaani pale vile nika nini? Nikajificha mahali. Unaona? Kuanzia asubuhi.
Hutaki story na mtu yani.
Nilitoka karibia kuna uwanja fulani kuitwa hapo Kikulacho Grounds. Kikulacho. Okay, sijui kama jina yake ama ni nickname ilikuwa imepewa. Nikaingia hapo, nikazunguka, nikapanda kwa uncle yangu fulani mwenye anafuata mzae. Nilipita kweli? Sijui kama nilifika huko. Yaani nikatokezea barabara fulani, watu tunapanda tuende tuingie wapi? Kuna stage fulani kuitwa Leisure. Sijui kama bado iko Leisure Stage. So nikajificha hapo kwa mti fulani chini. Nikakaa hapo mazee all that time. Mzae kwa ni mtu wa kupiga gym. Unaona, hiyo time.
Ni miaka yake way back hiyo.
Na beshte yake ilikuwa inaitwa Sylvester. Jamaa wasijui wametoka gym nini. Akipita. Akipita akanipata hapo bana. Ai, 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 ai. Hujaenda shule? Kuja, kuja, baadaye nikashikwa, akafinywa. Twende nyumbani utaeleza vizuri. Bro, kufika home mazee nilitandikwa bana.
Na usemi ama
Ai, ndasema nimeandika barua bana. Wewe utasema.
Hawezi sema. Unajua sasa mambo na mzae, hii ni kitu, hiyo no go zone.
Unaona sasa?
Tofauti. Unajua wazee wa kitambo hawakuwa kama wa sasa hivi. Hawaelewi maneno.
Wacha niambie kitu mzae. So mzae, buda, kama unakumbuka siku fulani ukiwa Sylvester, mlitoka gym, mkanipata mahali fulani sijaenda shule.
Unajua hiyo siku ilikuwa ni tofauti.
Nilikuwa nimehepa, nilikuwa nimeandika barua mapenzi shuleni. Sasa unaona sasa? Mazee sijali ni. Na but this story ya kuandika barua shule, nimeziandika sana. After kutoka hiyo primary, sikwambii primary, but hiyo primary ilikuwa mbaya. Kulikuwa hata hakuna desk.
Mna
chini kwa floor.
Sakafuni kabisa.
Kwa floor. Sasa pengine wewe utafute mbao zako uzipange pange hapo, mkae juu ndo.
yaani,
Na kuandika unaandika kwa nini?
Kwa mapaja.
Hata walimu wa follow ni hawako wana follow
register.
Acha register, kwa itana kweli. Sikumbuki. Lakini ile progress ya mwanafunzi ameanguka na nini, hawako wanafuata. Wewe fanya, wewe soma umalize term ama mwaka uende darasa
lingine.
Sasa
bora tu kuje tu kila siku darasa, ni hakuna
stress. Nikatoka class 3, nikaenda nini next.
Hapo at least kulikuwa na madesk na nini. So ni kama hiyo lower class ndio ilikuwa iko na madesk, but hiyo hapo chini at least kulikuwa madesk na nini, but sio watu walikuwa wanapata desk. Ndio walikuwa wanakaa chini pia huko mbele, unaona. Sasa bahati nzuri huyo dem Rachel pia alikuwa ana desk, alikuwa anakaa tu mbele yangu hapo. Ah, nilikuwa nasikia tu raha karibu na huyo dem bana. Ah, nilikuwa nasikia fiti.
Nilikuwa nasikia fiti.
Alafu kitu ya ajabu, huyo dem sijui ni mzae yake ama ni uncle yake, alikuwa ni mzee, ni beshte ya mzae.
Sasa uko unabambika tu yani. Roho fiti yani shege yani kabisa.
Ah, sasa kuna siku niko mimi na mzae na sijui tumetoka Tawama ni wapi, tukapatana na huyo uncle wa huyo dem na huyo dem pia. Hiyo sasa niko mashaishai na nini na chiki dem hapo.
Chini ya maji hutaki story nyingi.
Hiyo story inaishia hapo, unaona.
Wewe wamtamaa lakini hakuna kitu unaweza mwambia.
Hakuna kitu fanya, unacheki. Sasa chapia story fulani. Nikiwa hiyo class 4 kulikuwa wase fulani, kuna Rajab Isa, kuna msee anaitwa Badi, kuna msee anaitwa Omari, wase kama wanne watano hivi. Walikuwa wale virutu virutu kiasi.
Mabula.
Sasa hao nikaanza kushikana nao. Unaona, nikaanza kushikana nao jamaa.
Unataka kutembea nao tu njia moja yani.
Sasa okay, ile wakutuma marafiki na nini, unaona? Maana alikuwa huyo Rajab ndo alikuwa squad leader hiyo rende, unacheki. Na kwa jirani yangu pale vile place nilikuwa naishi. Place nilikuwa naishi huko chini, nilikuwa naishi hapo. Unaona? Sasa huyu jamaa wakawa kuna plan ya kupiga nani? Mwalimu fulani kwa Miss Onyango, na kumpiga. Kwa nini? Alikuwa yaonia one of their members, huyo Badi. Sasa kwa chapo jamaa mbaya sana, unacheki. Sasa siku moja so kuna plan ya kumpiga. Siku moja akaja akashikwa. Kwa hiyo plan kuna mzee akaja akasopoa. Kuna jamaa fulani atakupiga nani?
Mwalimu.
Wakaja akachukuliwa. Sasa place mimi nilikuwa nakaa kulikuwa deskmate fulani kwa nani? Lingwe.
Lingwe.
Lingwe. Huyo jamaa sijui kama bado wako mazee. Na it's surprisingly mazee sijasahau majina yao. Sasa Lingwe alikuwa best yangu na pia kwa best nani? Wa jamaa. Lakini sisi hatuko Kwa hiyo kundi ya kupiga nani?
Kwa hiyo kundi. Mwalimu.
Miss Onyango. Unaona Miss Onyango. So kuna mwalimu akaja akasema kwa vijana wametolewa hapa ni nani marafiki zao? Lingwe akaniambia, "Wewe ni aje? Sisi marafiki zao tunyoshe mkono. Tunyoshe mkono. Nyosha mkono." Kaambia, "Kujeni nifuateni. Mko peke yenu wawili? Eh, hakuna wengine?" Ah, hakuna mwingine. Haya, tukaenda. Sasa tukawekwa sote kwa nini mazee.
Mkaketishwa hapo,
Magoti bwana. Na hii kesi hata hakuna mtu anaendelea. Sasa tunaambia kwa nini mmeitiwa hapo, unaona? Sasa sisi mwenye anapita hapo, mwenye anajua hii squad ndio kwa inapiga ina plan kupiga mwalimu. Pia sisi ambaye tulikuwa tu marafiki wa jamaa tukajumuishwa tuko kwa hiyo squad pia.
Mko nyote.
Bro, tulikula mboko mazee. Guy, tulikula mboko.
Hiyo hakuna tafadhali.
Ai ai ai. Sasa imagine piga mwalimu tulikuwa miaka ngapi? In 2004. 2004 tulikuwa around 10 years. 10 years mtu atapigwa mwalimu kwa hiyo walimu pia walikuwa na ujinga.
Sasa unaona hakuna kitu mbaya kama kutishia mwalimu.
Ah ah, lakini 10 years unaweza tishia mwalimu, mwalimu ashtuke hata.
Unajua kuna wakati fulani
Hata Miss Onyango angeamua kutu round sote hapo angetutandika vibaya sana.
Unajua sasa pia vijana wa Mombasa pia ni fearful. Unaweza kuwa na uoga na wao.
But miaka 10, miaka 10, miaka 9 bro.
Wakipanga Ah, watu wa Mombasa bwana, achana hao bwana.
Miaka 10.
Ah, watu wa Mombasa sio wazuri. Mimi siwaamini watu wa Mombasa.
Hapo je,
Unajua kama kuna wakati fulani nilikuwa nafika Mombasa, nikisikia anakuambia huyu jamaa wa bara.
Wa bara.
Ukisikia mtu wa bara bro, ukienda kujimix na jamaa wanakulima.
Watu wa bara.
Sasa hapana, ukienda kujimix na
Mtu wa bara anapigwa sasa.
Unapigwa mbaya sana.
Sasa jamaa walikuwa wanaita mtu wa bara by the way. Alafu Hakunipiga lakini walikuwa wananidharau.
Hawaja kupiga. Ama washawahi bana.
Walikuwa wananidharau sio walikuwa wanipiga.
Mimi kuna wakati mwingine washanipiga, sidanganya, washanipiga.
Walai. Sasa ona
Jamaa anasema huyu jamaa wa bara hajui kupigana huyu jamaa.
Sasa
Bro, utapigwa bro.
Shida ni nini? Shida mimi nakumbuka wakisema wakija mtu wa bara. Hiyo time nikienda Mombasa sasa. Nilikuwa nimeenda Mombasa time ya nini? Time Kibaki amefanya free education sasa. Unaona? Amefanya education imekuwa free.
Imekuwa free.
Unacheki? Yule mlienda Mombasa. Sasa walikuwa wanasema tu msee amekuja kusoma hii shule sababu imefanywa free.
Na ni wa bara.
Kama place nilikuwa sikuwa nasoma.
Haikuwa huko unasoma.
Ah, hii tulikuwa nikatizia mbaya sana. Ati huyu jamaa wa bure. Ati mmeenda kusoma hii shule sababu Ni bure. Shule yetu ilikuwa chini, man. But it's a good thing nilitoka hiyo shule. Nilienda tu, nilikuwa nimeplan ilikuwa 205 nikiwa class 5. Nimeplan tu nikienda home December hiyo Christmas nisirudi.
No, wachana na hiyo maneno shule.
Na nilipofika nini hiyo ushago, nimefika time ya kurudi nini shule. Hati jitayarishe urudi, nikamwambia mimi sirudi.
Ukaambia shosha urudi kabisa.
Bana. Ikabidi ameita kikao watoto wake wote.
Yaani
Wazungumzie hilo swala. Unajua hata kukataa shule. Alafu unajua kukataa hiyo time, kukataa shule mazee kitu kingine kubwa bana.
Inakuwa big deal Kwa chief, kuna kitu mbaya kwanza uambiwe kila siku pite kwa chief viboko tano kila siku.
Unaweza pelekwa kwa chifu utandikwe.
Alafu unaambiwa sasa ni kwa mwezi. Kila siku ukiamka asubuhi unaambiwa ukiamka saa ukuja ikifika saa unaambiwa saa 1 hivi nipitie hapo hivyo viboko tano. Unapitia viboko tano kila siku.
Ile inakuanga mbaya.
Lakini bana sasa hivi watoto wa sasa washukuru sana. Hakuna chifu mwenye anaweza kuambia kitu kama hiyo.
Ah, mazee, mambo imebadilika sasa. Hii generation, una generation ambayo iko sasa after kuna millennium, alafu kuna Gen Z, alafu kuna hii Gen Alpha.
Gen Z.
Ah, hizo mazee hawa Gen Z wa huku juu juu huku na Alpha.
Hao washukuru sasa.
Mazee ile life ambayo tuligrow nayo, mazee ni life ingine tofauti na ambayo Tofauti sana.
Tofauti.
Sana. Sababu mazee nini, mtoto wa sasa anaweza mwambia fanya hivi na akuulize kwa nini nafanya hivyo. Unaona? Lakini sisi kwa tunaambia fanya hivyo, sisi tunafanya. Unaona, kwa ni mzazi amesema.
Wewe jifanye kama yaani unajipenda sana, yaani usifanye utajua ujui.
Si bwana, ulikuwa unaambia osha vyombo, kwa sababu osha vyombo hukuli. Na ni kweli mazee, shosho kupatia chakula.
Hawezi kula. Hawezi kupatia. Unajua nini wazazi wa kitambo walikuwa wanafuatilia nini inaitwa nini Biblia sana. Wanasema usipofanya kazi huwezi kula. Tena nakwambia nakupatia nini quote ya nini ya Bible kabisa.
Quote ya Bible,
Nakwambia kwamba kwa Biblia imesema usipofanya kazi si na ukuli seti nini.
Usile. Ni kweli haukuli.
By the way, kuna wakati fulani auntie, I think ni auntie yangu alikuwa ameniambia wewe ilikuwa kuna ile mashine ya kusaga ile ya kitambo ile ya kuzungusha na mkono ile Regwa regwa ilikuwa inaitwa rega regwa.
Nipe mlikuwa nayo? Ah, nasi tulikuwa mpaka sasa bado iko.
Ah, sasa unaona ile rega regwa, kuna wakati fulani nimesema hata sishagi, nikajitoa nikaenda kucheza futa. Karudi akaniambia, "Hey, ulisema huwezi shaga. Sasa wewe utakula kwa macho."
So kuna mwingine alikuwa amesaga kwa niaba yako.
Sasa ule cousin yangu alikuwa si cousin yangu, anafaa kuniita uncle, ule mwenye nilikuwa naongea naye saa zile. Nilikuwa nakwambia kwa mahali fulani. Akashaga sasa yeye akaja akaniambia, "Bana, mimi nimeshaga sasa wewe umesikia venye kumesemekana huko kwamba hakuna venye utakula." Mimi na doea doea hapo hivyo hakuna dalili. Nimekaa hapo nangojea, naambia Si ni supper?
Ilikuwa supper. Ulala hivyo.
Oh, unasema ni unalala utafanya nini? Na ushaambiwa hakuna venye utakula. Unaona? Nililala tu hivyo nikasema yenyewe. Alafu nakupatia ile quote tu ya Biblia kabisa. Ati unaniambia eti unaona kwa Biblia iliandika nini kwamba Hakufanya dhambi.
Nakwambia hata kufanya dhambi. Naenda vile Biblia inatuambia.
Na Na ukiona mtu kama huyo tena ni mtu mwenye anafuatia Biblia sana yani.
Nikipata chakula mimi nitakuwa nafanya dhambi.
Nikasema ni sawa tu, haina shida.
Okay, sisi hata umekumbusha story fulani. Acha nikwambie sasa. Mimi nilikuwa tukigrow, shosho alikuwa anatuguide hivyo. But hakuna siku nishaambiwa fanya hivi nikose kufanya. Bro, sikuwa mazee mimi nimekuwa tu mtoi, since nikiwa mtoi nimekuwa mtoi mwingine obedient sana. Kazi nimekuwa nikifanya. Ni mpaka saa hii mimi si mvivu, unaona? Mimi kazi zote nafanya. Nikumbusha story fulani. 202, auntie yangu fulani aitwa Stella. Shout out to her kwa Mombasa sasa. Hata juzi juzi last year akuja kutembelea. Na kulikuwa na
Oh, last year ilikuwa kuna graduation ukasema watu wamekuja kuwasalimia.
Sasa hiyo graduation ilikuwa ya mtoto wake sasa.
Ulikuwa
Mtoto wake ambaye nataka kumwongelea sasa hii hapa. 202, si 202 ama 203, but kulikuwa na birthday ya dem. Huyo mtu hii sasa. Akiwa ni mwaka mmoja ni miaka 2, sikumbuki poa. Sasa nilikuwa nimeambiwa nika invite nani, kuna jamaa fulani tusaidia kazi shambani. Kwa Steven ama Stefano. Bro yake nilikuwa nasoma naye primary. Nikamwambia ni muinvite, unaona? So kulikuwa na keki. Anti yangu alikuwa anatengeneza keki. Alibuy keki mwenyewe. Tulinunua tu ni biskuti, ile box ya Britannia alinunua. Kaleta kwa nyumba, unacheki. Sasa ile pale sherehe imeshika nini na nini, ikaisha, tumekata keki, birthday imeisha. Si box ya biskuti haijaisha yote. Akaamua kuweka bedroom kwake, unaona? Niko na cousin yangu mimi nimegrow na yeye, mwenye kwa hapa.
Namuelewa.
Huyu.
Huyu kama bro mazee. Huyo yaani tumegrow, yaani vitu vingi Tukiwa pamoja.
mmefanya mkiwa nyote.
Alikuwa ananionea mbaya sana.
Roni.
Sasa mazee tumetoka shule the following day, I think was it on a Sunday? But I think it was on a Sunday. Because the following day ni tulienda shule, unacheki?
Sasa unasema wewe ni sizi ya Roni sasa?
Hapana.
Oh, ni cousin bado.
Yeye pia namuita auntie, ni sizi ya mamake. Unaona? Ni last born. Kwa hiyo lineage ya shosho yangu, huyo auntie yangu mwenye nakupigia story ya mtoto wake sasa hii ni last born kwa shosho, unaona? Yaani ni sister ya madhe ya Roni. Unaelewa? Sasa nini, the following day tumeenda shule. Mimi nilikuwa mwisho kurudi kutoka shule. Roni alitangulia kurudi. Unaona? Aliingia kwanza. Sasa ile nimekuja nafanya shughuli zangu za kila siku na nini, kusaga, kuchota maji, kutafuta mboga, unaona? Kidogo kasikia auntie amewaka moto huko kwa nyumba. Na amechukua biskuti za mtoto wangu. Wawezi kama auntie nakumbuka hiyo story. Unaona? Mimi najua sasa mimi hata nimeingia, sijaingia kitambo, na mimi nimeingia wa mwisho, nimeingia kaza shughuli zangu. Madhe akasema bwana, kama sitajua nani amenini, amechukua biskuti, hakuna mwenye atalala kwa hii nyumba. Kusikia hivyo, mimi tumehepa mimi
na Roni.
Hapo kwetu shambani kuna jiwe kubwa, wanaitanga lwala. Unajua lwala? Lwala ni jiwe kubwa. Hiyo jiwe sasa ilikuwa hapo shambani, tukajificha hapo manze. Alafu unajua home ni baridi.
Najua home ni baridi.
Ni baridi, hatujabeba fulana. Sasa niko pale nimetulia. Mimi najua sijabeba biskuti.
Lakini Roni anajua, si ndio?
Yeye anajua, yeye ndo amechukua.
Anakausha, anajifanya kama si yeye kabisa.
Na mimi sijui kama ni yeye. Unaona, because at that age, bado sasa mimi kwanza naona auntie anatuonea.
Wazi,
Unaona?
Wewe unaona huyu jamaa ako sawa tu, lakini
So hatujachukua kitu, unacheki.
Lakini huyu jamaa anajua tu mimi ndio nimefanya.
Sasa tuko pale kwa lwala. Unajua lwala nayo imepigwa na jua mchana.
Jioni.
Ni warm, unaona? So tuko pale tumekaa kwa jiwe.
Tumetulia.
Ili tusikie ile warmth ya jiwe inatubamba. Lakini pia unajua pale ni home, kuna ile kaupepo.
Ikifika wakati fulani.
Hiyo baridi inatupiga hivi, tuende wapi? Kwa nyumba ya kondoo. Nyumba ya kondoo kwa mlango hapa juu kulikuwa na kimwanya fulani. Kwa tukapanda hapo tukakaa. Kile baridi bana napewa, basi baridi inanilemea. Bro akaniambiaje? Uka hapa hivi wewe utakufa. Wewe rudi, mimi ndo nilichukua biskuti bana. Ai, ai, ai. Wale huyu jamaa amechukua biskuti, hii shida yote nimepitia baridi, hapo huyu amechukua biskuti. Sasa mimi nikapanda pole pole, pole pole, nikaenda nikaingia jikoni. Nikapata wakipika bana. Njaa imenigonga bro. Nikaingia nikasimama kwa mlango pale. Wanaendelea kupiga tu story yake, shosh na mtoto wake anapiga tu story. Nimekaa pale kwa mlango na nasoma rada, nione ni aje.
Venye kunaenda.
Nitaambiwa niingie nikae. Maana natetemeka kwa
Ja baridi.
Alafu ujue bro ni mnyama. Bro alikaa the whole night nje.
Mpaka asubuhi.
Ah, yule jamaa alizaliwa aje. Mpaka asubuhi. Nikaamka. Unajua
Na sasa auntie hakukuuliza maswali mingi?
Ah, sikuulizwa hata. Yeye pia sasa alikuwa anajua mimi si mimi nimechukua.
Alikuwa anajua ni nani
tayari. Alikuwa anajua ni nani. Bro amekuwa akisumbua za kitambo bwana. Hata aya ya, stima imeenda. Damn. Hata saa hii nini, saa hii nikiona kijana yake, washa nini? Washa nini hapo chini? Saa hii nikiona kijana yake anasumbua.
Nawasha nini?
Na, eh?
Nini? Oh, hiyo.
Saa hii nikiona kijana yake akisumbua. Abadilisha nini? Hiyo. Punguza kidogo. Haya.
Fuck.
Stima inasumbua. Ah, sawa. Sasa nini? Nimefika wapi? Hii story.
Kijana wake ukiona anasumbua.
Kijana wake, baadaye ako na kijana.
Kaboy boy.
Kijana anasumbua tu kama yeye bwana. Unaona tu ni copy ya mzae yake kabisa. Unacheki? Kesho yake mimi nikaamua kwenda shule peke yangu. Kawaida tulikuwa tunaenda shule na nani?
Na yeye.
Na yeye. Tunakuwa tunajilisha sote, tunapika chai, naenda shule. Itaniunguzia nini, light, itaniunguzia light. Sawa tu. Nini, mimi nikaenda shule. Bro hakwenda shule. Unaona? Na sijui alienda wapi after kufika mchana. Na hiyo story iliisha.
Iliisha hivyo, na hakuna mtu mwenye alimuuliza, ilikuwa tu ni mbwembwe tu.
Okay, sikumbuki kama alikuwa punished tena baadaye. Sasa kuna time fulani huyo that same auntie. Kuna hizi redio za kitambo zilikuwa ziko na waya nini? Waya ya red. Waya black, but hapa kwa earphones ilikuwa na nini nyingine ya red hivi na blue. Ki plastic fulani hapa kadogo, sijui kama naeza ipata kwa net nionyesha
Nini hiyo? Ka nini iko?
Unajua Walkman? But si Walkman, ni redio.
Ka Kale kalikuwa kama kasimu.
kadogo tu. Kilikuwa ka black kadogo tu hivi.
Ka round ama ka box?
Ni ka box.
Si najua hizo. Ilikuwa inauzwa hiyo wakati ilikuwa inauzwa 300.
Ka box, alafu iko na kabutton kingine kakubwa hapa hivi.
Kakubwa hapa hivi.
Ya volume, na ndo ya kuwasha.
iko na What, iko na nini hapa hivi kando na kando.
Ngoja. Ilikuwa hiyo button, hiyo nini, hiyo knob ukizungusha, ndio umewasha.
Si Ndio unawasha.
Na ndo umeongeza volume. Alafu iko na button zingine mbili ya kuchange nini?
za kufinya hapa Volume, Nimeelewa hiyo yenye unasema.
station.
Ilikuwa inauzwa 300.
Hiyo.
Hiyo wakati kwa, si, ni 300, 300, ilikuwa za 300.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa za 300 hiyo.
Okay, mimi siwezi kumbuka. Hiyo kitu ni ya kitambo bwana.
Najua ilikuwa za 300.
Sasa auntie yangu alikuwa anaishia Mombasa. Akaniachia hiyo nini, hiyo redio. Akaniambia hiyo ni yako. Kumbe bro wako hakufurahia hiyo story bana. Akaja akaniambia bana, hii nipatie hii kitu. Mimi siwezi kupea, nimepewa na auntie. Usipompea naenda kuambia mwalimu mazee. Unajua aliblackmail mpaka akampatia hiyo redio.
Haki ya Mungu, aliblackmail. Anasema ataenda kuambia mwalimu.
Ataambia mwalimu uko na redio.
Uko na redio.
Na wewe ni mdogo, hufai kuwa na redio.
Huwezi kuwa na redio.
Wazee, baadaye kitu ni inaniumanga mpaka leo.
Mpaka leo. Sasa nataka kumwambia fact kwamba inakuuma mpaka leo.
Huwa inaniuma mpaka leo.
Na si ungekuwa umemwambia?
Eh?
Si wewe unamwambia mpaka sasa hii kitu iko inaniuma sana.
Sasa, hata, okay, hiyo ni zile vitu za utotoni tu, za utotoni.
Sasa bado kama mpaka sasa hivi bado inakuuma.
Nile alikuwa ananionea huyu jamaa bwana. Alikuwa ananitesa. Ile bule alikuwa ananipea. Na ukimuuliza sasa hii huwa anasema, nikiwa mtoi nilikuwa soft soft sana.
Oh.
So kwa nafanya hiyo yote, ndo nikuwe ngangari.
Eti nikuwe ngangari.
Ndo nikuwe ngangari. Kuna siku bana, tumeenda kuchota maji mtoni huko chini. Unajua, tulikuwa na tap, but hiyo tap time to time ilikuwa haina maji, unacheki, huko ocha. But luckily, shamba yetu tuko na mto, kuna chemchemi ya maji.
Huko chini huko.
So kuna maji tumevinga maji, unajua kuvinga?
Kuzuia.
Umezuia maji hivi, so ikijaa, ndo unachota na nini. So tulikuwa tuna wheelbarrow, mtungi kama tatu. Tulikuwa na mtungi ya, ni 40 liters ama ni 35 liters. Mbili, alafu na 20 moja. So role yangu ni time tunapanda, nampatia support kwa kuvuta kamba. Unacheki? Sasa tulikuwa tunateremka, tunateremka kwa tunafanya nini? I guess kwa tunateremka. Amefunga mtungi kwa wheelbarrow, so tunateremka mbio. Kuteremka, sikumbuki kama kuteremka ama kufanya nini. Lakini during hiyo time nilipata injury. Kuna nini hizi zinaitwa aje, termites. Kwa hiyo njia zimechimba mashimo sana. So the more tunatembea, mguu wangu iliingia kwa hiyo one of the shimo, Ikatwist.
Kwa hiyo ni ya termites hiyo.
Nikapata injury. Unajua bro aliniweka kwa hiyo wheelbarrow.
Wheelbarrow akakubeba na Akakurudisha.
akasukuma. Na ni mlima tunapanda. Huyu jamaa, yaani huyu jamaa alikuwa Ai, ai, ai.
Alikuwa die harder. Akasukuma akapeleka mpaka kwa nyumba.
Tukapanda hadi juu. Jamaa, na mimi role yangu ni kuvuta ile kitu tupande.
Lakini sasa yeye hata hana haja tena role yako, na maji.
Aliniweka, alinichanganya na Msee akasukuma wheelbarrow hadi juu. Na ikiwa na maji. Hiyo hizo mbili za 35 liters.
Na wewe pamoja na wewe.
Na mimi juu, bro. Twende. Naona sasa? Yaani huyu msee alikuwa design nyingine, yani sijaelewa jamani. Aliumbwa aje? Kwa sababu msee ni survivor. Huyu msee unaweza mwacha kwa jungle huko Asurvive.
na survive.
Hadi nikumbuka tu stori za utoi, huwa zanijazz Sana.
kubamba sana.
Wa hiyo story basi, yaani tukasahau story za siasa.
Ndio hiyo sasa. Unajua lazima mpaka tukumbuke vitu za kitambo, za way back.
Tulikuwa tumefika wapi bwana? But then, jana ulicheki nini, Sifuna akipeleka Kakamega? Kuna nini? Unajua jana alirusha matusi.
Nani alirusha matusi?
Kwa mama zao.
Walai. Mpande gani huko? Huko ni Kakamega? Na sasa walikuwa wanaambia, Wanasiasa ama wananchi?
Wenye alirusha tear gas.
Oh, sasa wananchi ndio walitukanana ama ni
Yeye mwenyewe alitukanana.
Aliamua kutukanana.
Alijaba, alisema leo tutoroki, zimeni hiyo kitu na tuendelee na mkutano. Hebu acha tusikie nini.
Na waliendelea mkutano, si ndio?
Eh?
Waliendelea, si ndio?
Tear gas ilizima, msee.
Eh? Hakuna tear gas ilizilisha, si ndio?
Okay, inasemekana kuna msee alikuwa hapo alinini?
Alisimamisha hizo maisha.
Alirusha tear gas. Ni kama alipewa tear gas na polisi.
Aje arushe.
Aje arushe. So na hapo mahali alikuwa tu ilianzia tu hapo hapo. Unaona? Lakini jamaa alipigwa.
Alipigwa na raia.
Eh.
Oh.
Wacha tusikie.
Mkutano iendelee.
Acha nianzishe.
Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu.
Unaona sasa? Hiyo tear gas, hiyo tear gas haikurushwa hivi. Ilianzia tu hapo pa. Sasa inamaanisha si mtu alikuwa nayo.
Alikuwa nayo hapo hivyo, si ndio?
Ni mtu alikuwa tu nayo hapo hivi. Because alitime tu Sifuna ameweza kuongea hivi.
Ndio akaiachilia. Kunini confuse watu hapo.
Wacha.
Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo.
Hawakutoroka, mzee.
Kitu. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket. Funika na jacket.
Funika na jacket.
Lazima itaendelea.
Lazima mambo iendelee, hakuna kitu kingine.
Watu wana learn new ways za kudeal na nini? Na tear gas. Kama unasikia ilifunikwa na jacket kweli.
Si umeona, funika na jacket. Ukifunika na jacket obviously haiwezi toa ile.
Sasa unajua next maandamano watu watakuwa wanatokea na maji, mtungi ya maji na jacket ikiwa wet.
na Kibao.
Unajua tear gas unaifunika hapo tunaizima.
Inatulia tu, hakuna kitu yote itafanya.
Wewe tusikie kuliendelea hapa, akarusha matusi kuvaa mayo.
Funika na jacket. Funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee, hakuna siku. Leo hatutoroki.
No day.
Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana.
Ati, vuka kama hiyo kitu kama nyonge ya jela ama vunya kama bangi.
Sasa kama bangi ya jana.
Haiwezekani.
Lakini hiyo si poa.
Kwa hiyo ngoma itatuletea copyright bwana.
Nini hiyo?
Hiyo ngoma.
I think haiwezi leta copyright.
Kumama, umesikia?
Eti kumamayo.
Umbwa.
Watu wamechoka lakini by the way.
Tukae chini viongozi, tukae chini.
Na imagine hakuna mtu alienda.
Alienda?
Hakuna mtu alienda. Walivumilia hiyo moshi hapo.
Hakuna mtu mwenye anaweza kubali kitu kama hiyo. Unajua watu, wananchi wamechoka.
Hata wamechoka, sio uongo.
Watu wamechoka.
Unaona? Sasa after hiyo nini kupigwa, hiyo tear gas kupigwa, mkutano ikaendelea tu fresh na nini. Alafu kuna mahali kwingine nilicheki. Kuna wasee walikuwa mobilized. Wakapewa pesa. Sorry, wakapewa pesa. I mean, wakajaziwa pikipiki mafuta. Na wakapatiwa jacket za Two term.
Hiyo two term. Hiyo ilikuwa nimeona hiyo.
Umeona hiyo?
Yenye wakaanza kuzichoma hizo.
Na kuna baadhi yao walifurahia tu kupewa mafuta, after hapo wana kachoma hizo nini, wakasema si bwana.
Tuko hapo hivyo. Sisi tulikuwa tunataka kujaziwa tu mafuta.
Washapata yao.
Tushapata yetu, hakuna vitu.
Lakini vile vile kuna wale walisema wao ni two term. Wako hapo, wacha niko na hiyo video hapa hivi. Ngoja ni check. Unaona? Yaani jamaa walisema wao ni
Two term bado, hata kama walipatiwa hiyo nini, jezi bado wakasema two term.
Wacha tuanze, hebu tuanze na hiyo nini kwanza. Ya wakichoma nini?
Wakichoma hiyo nini jezi. Hizo majezi.
Nini ushuru yetu bwana? Sisi ndio Sifuna. Mafuta ametupatia, tumewasha nayo hivi vitu. Mafuta ya bure ya serikali. Tumewasha nayo hivi vitu.
Unaona sasa? Walipewa na wakatumia mafuta kuchoma nini hizo mareflector zao.
Hizo Reflector zao, yeah.
Lakini pia kuna wale walisema wanaunga nani?
Ruto.
Wanaunga huyu jamaa Ruto mkono.
Wacha tusikie nao pia wanasemaje hapo hivi. Ni mazee, hii kura mnafunga Ruto mkono mazee.
Watusaidia. Vijana wamekuja kidogo kidogo ndani, endelea kusukuma. Na tunasema hao ni tuta.
Lakini unajua mtu mwenye amesoma hawezi sema two term. Watu wenye wanasema hivyo two term ni watu wako primitive. Si mtu mwenye ako na akili sawa. Kazi gani affordable? How stupid are you?
Mazee bwana.
Affordable housing kitu ya kuongelea wewe. Kuna watu wako na nini, na ulemavu wa akili kabisa. Hii ni ulemavu wa akili.
Mimi nashinda jamaa anaongea affordable.
Affordable houses ni kitu gani unaongelea?
Imempatia kazi? Affordable house sawa, imepatia mtu kazi. But is it permanent?
It's not permanent.
Unaona? Maana mafundi watafanya kazi ya kujenga. Sawa. Ikiisha alafu what next?
What next? Hakuna kazi ingine utafanya.
Hakuna kazi ingine.
Alafu tena kitu yenye niliambia watu, mtu asikubali eti ya affordable houses ukasema eti inaweza kuwa nyumba yako. Hakuna, no day. Hiyo ni Hiyo ni project yenye unaweza kuta Ruto ameamua kusema kama 20 years hizi nyumba wananchi watakuwa wanaishi, lakini after 20 years hamtakuwa mnaishi hizo nyumba, mtakuwa mmetoka.
Kitu ingine.
Na utafanya nini? Hata kama utasema hizi nyumba, hii nyumba ilikuwa ni ya, tuseme hii plot zenye amechukua zote, aseme ilikuwa ni ya guka, utafanya nini? Hakuna kitu utafanya.
Kitu iko nini? Hizi nyumba zinajengwa. Kuna maintenance. Unaona? Kuna pesa yafaa ilipwe ya kufanya maintenance. Unacheki? Na maintenance itakuwa juu. Hizo nyumba zinawekwa mpaka lift. Unajua pesa ngapi ku maintain lift, mazee?
Ni pesa mingi sana.
Pesa ingine mingi. Huyu jamaa anasema hapa sijui umepatiwa nyumba. Niko sure hata mwenyewe hawezi afford kunini.
Hawezi afford. Sasa tuseme nyumba unaweza kuta labda tuseme hizi za Ruto. Hakuna mtu asidanganye mtu hata Ruto asitu brainwash eti nyumba itakuwa ni 5,000. Obviously itakuwa 10,000.
Aje?
Nyumba.
Kulipa.
Eh.
Zii, wewe kwani hujui nini inawaka aje?
Monthly. Sijajua inawaka aje.
Zii, hey, sikia. Affordable housing unalipa pesa deposit fulani.
Deposit inakuwa shilingi ngapi? Deposit
Unaona kama mahali naishi hapa sijui pesa ngapi? Ni 9000 ni pesa ngapi?
Ama tuweke 10 tu.
Alafu utakuwa unalipa in time. Okay, sijafuatilia nini sana but nitafanya research. Unaona kama mahali naishi hapa hivi. Na nanunua hii place. Hii room itakuwa ni yangu, hii nyumba ni yangu. Unaona? So kuna pesa, kuna ni bed sitter, nini, one bedroom, unaona? Two bedroom, unajua kama kuna pia three bedroom. Kila moja iko na price yake. Unacheki? Sasa kama niko hapa hivi, nalipa deposit hapa, alafu time to time nitakuwa nalipa hiyo pesa. Lakini sasa hii nyumba ni yangu sasa. Unaona? So pesa nitakuwa nalipa ni ya maintenance, kama ya kuangalia sewage nini na nini, ku maintain, kama ni lift na vitu kama hizo. Unaona? Sasa ni nyumba unalipa kwa per month. Yaani unalipa rent. Zii, ni nyumba utakuwa umelipia. But hiyo pesa ukiunganisha, unapata ni pesa ingine, hiyo pesa ukiangalia kujenga one bedroom nayo, mimi ni
Tuseme wewe kwa mwaka unaweza kuwa ngapi?
Na mimi shida Niko nayo bro, na nini? Ni kila mtu dunia nzima, Kenya nzima anakata pesa kwa payslip. Unacheki? Kuna mtu hataishi kwa hiyo nyumba.
Na unakatwa ujue.
Unaona, na unakatwa.
Na uishi kwa hiyo nyumba.
Hutaishi kwa hiyo nyumba. Unaona? Hiyo mazee ni wizi. Mazee plan ingine ya
Hiyo ni plan nyingine.
Kama unataka kujengea watu nyumba na ufanyie watu hivyo, sawa, wewe tafuta vile utajenga nyumba na nini, 'cause after hii pesa ime nini, amelipisha hii pesa, hiyo deposit ya kunini, ya kuuzia mtu nyumba, hii pesa irudi tena kwa ule mtu.
lakini
Yule mwenye alikuwa amekatwa. Unaona? Sidhani kama inarudi kwa huyo msee.
Haiwezi rudi kwa msee.
Inarudi kwa serikali.
Kwa serikali.
So ni kama serikali imechukua pesa kwa mwananchi. Unaona? Amekatwa pesa pale, sijui percent ngapi imekatwa, na pesa itamrudia na hataishi kwa hiyo.
Na unajua
Ni plan nyingine ya udu. Alafu nasikia mtu mwingine hapa anapiga kelele ati ati ameleta affordable housing.
anaachilia mdomo Nakwambia Nakwambia ni hii ndio nakwambia ni ulemavu wa akili hiyo.
Watu wengine Wanaongea na pupu ya nyuma.
Hiyo ni ulemavu wa akili.
Mradi ya affordable houses wamejenga, wamebenefit. Nataka president akuje afungue awapatie kazi. Saa hizi wanakuunga mkono pamoja na gavana Barasa, wanataka kazi, hawataki siasa bure.
Kazi gani? Wewe unaongea nini wewe? Hawa watu wako na shida sana ya akili ya watu. Unajua tena watu wenye wanaongea hivyo ni watu wenye wako miaka ya juu, mtu mwenye ako 35, 36, 37.
Nashukuru
Lakini kama youth huwezi kuta youth akiongea vitu kama hii.
Nashukuru kwa amelipwa.
Obvious inaweza kuwa amelipwa. Juu sasa wacha niwatoe tu nini, Wakuwa wanajua ni kwamba hakuna nyumba yenye utapatiwa na serikali ya bure. Hiyo sahau. Wewe sasa hivi ukiishi kama nyumba ya affordable houses, utakuwa unaishi hapo after, tuseme umekaa after 10 years ama tuseme umepass, hii nyumba inapatiwa na mtu mwingine, hakuna mtu mwingine ataishi hiyo nyumba. Usiwahi danganya ati kama kuna familia yako itakuja kuishi hiyo nyumba, atakuwa anarithi hiyo familia.
Tukitoka
Hiyo yetu familia hiyo nyumba.
Tukitoka kwa nini ya siasa kidogo, kuna nikiwa pale kwa pilika pilika zangu za kuperuse nini social media, nilipatana na nini fulani, story fulani, jamaa ametumia parcel.
Ya kutoka ng'ambo ama kutoka wapi? Kenya ama Kenya, eh.
Hapa tu Kenya. Inasema Kenya man left shocked after receiving a huge stone instead of a spray perfume he had ordered in Kiserian.
Alipata alitumanishwa mawe.
Mawe bwana, simiti, jiwe la simiti.
Na alikuwa anataka kutumanishwa, alikuwa anafaa kutumanishwa nini?
Perfume.
Perfume.
Eh.
Oh,
Sasa, lakini hii mpaka naye tulia wewe. Sasa the thing is, huyu jamaa alikuwa ni driver. Unaona? I guess alikuwa ni driver. Kwa nikisikia jamaa anaongea, ni kama alikuwa ni driver Ametumwa apewe parcel apeleke.
Alikuwa ametumwa. Parcel,
Nasikia parcel ni nzito na ile texture yake pia si kama alifungua, unaona?
Na hii
So akawa ni akapata ni gazeti. Unaona? Hebu acha tusikie, acha tuanzishe tusikie. Wanasema aje? Alipewa usiku.
Alipata usiku Migori. Ilikuwa inaitwa Migori.
Usiku.
Ilikuwa inaitwa Migori. Umeona Migori? Hii ni ya Migori.
Si Migori.
Ndio ama Migori.
Ilikuwa Mago.
Magori. Magori.
Magori, kuna mahali inaitwa Magori.
Magori obviously ni watu wa Kisii huko.
Ni mawe mzee.
Eh, mawe bwana.
Kwa jamaa amesema si ni parcel basi.
Ah, Eh, si ni parcel basi na anafaa apeleke nini? Sasa jamaa mwingine anamuomba apeleke nini station.
Shida ni jamaa amefungua.
Sasa huwezi kuwa nini? Aishafunguliwa tayari.
Si ni parcel bado.
Eh, eti bado ni parcel.
Ama pelekea mwenyewe, lakini atashindwa wewe umefungua.
Eh, hiyo ndio shida.
Shida amefungua parcel Unaona?
amefungua, eh. Sasa hakuna mwenye anakubali hiyo. Sasa itabidi ukubali.
Eh, wazee,
Ushapigwa.
Kenya kuna ukatuni mingi.
Kuna ukatuni mingi wallahi.
Eh, Kenya wazee, Kenya is not for the weak.
For the beginner.
Unaona? Eh. Mbona ametoa wapi mfupa?
Kenya is not for the beginner.
Nini? Kuna, unamjua Maraga?
Maraga moja.
Justice, anaitwa David Maraga.
Justice David Maraga.
Former justice.
Justice Maraga.
Justice. Hizi materms. Justice Maraga, unamjua? So unajua jamaa anataka kuvie for president.
Mtu mwambie afanye kitu kingine.
Kwa nini?
Sasa for president for what for?
Kwa nini? We shida iko hapa akivie for president?
Ya nini sasa anapigania nini? Nani anampatia kura?
Ah, kwa nini? Wewe niambie reason yako.
Hakuna reason bana. Yeye afanye kitu yenye anaweza fanya, hata hakuna kitu yenye anaweza mwambia. Kitu yenye
Sasa nipe reason kwa nini? Unajua huwezi sema ni vile unasema. Lazima uwe na reason yako.
Sasa yeye ni kitu gani anaweza ongelesha wananchi watu wamsikie? Ni kitu gani anaweza
Pengine labda kuna nini na sera zake hata.
Sera gani?
Yes, pengine
Wewe unajua ni kama Pastor nilikuwa ndo Pastor Pius Muiru.
Pius Muiru.
Muiru ama nini?
Pius Muiru. Pius Muiru.
Pastor Mwiru. Sasa ni same tu. Yaani hakuna tofauti. Hata yeye atakuja afanye hivyo na hakuna kitu votes anapata. Hakuna votes anapata, siwezi kudanganya. Huyo hawezi.
Lakini unajua nini?
Bado.
Si kama Wakenya, ni kama we are not ready for change.
We are not ready for change.
Wewe personally pia hata huko ready for change.
Unajua sasa hakuna venye unaweza amka from nowhere uje utuambie tu unataka kiti na hakuna kitu yote tukuoni.
Okay, sasa Ruto,
Hata heri tuseme akina Sifuna wanajaribu, lakini sasa wewe ni kitu gani unafanya?
Ruto akisema anataka kiti, alikuwa amekupatia nini nini na nini?
Ah, ndio nasema at least unaona
Unaweza fanya nini?
Unajua hata wewe unaweza amka kesho useme unataka uvie for president. Bora una qualify.
Ndio nasema kitu yenye Ruto ni mtu mwenye amekuwa akijiongelea for long.
Na watu wakupigie kura.
Lakini sasa huyu jamaa ni kitu gani ameongelea?
Si ameona ni nchi haiendi vizuri.
Sasa kama iende vizuri, wewe unakuja kwa mkakati nje haiendi vizuri. Kama sasa venye Wajackoyah alitoka from nowhere, alikuwa anaona nje haiendi vizuri.
Sasa Wajackoyah alikuwa ni project project ODM.
Si ndio nasema ni sawa tu na yeye, hakuna tofauti.
Huyu si project.
Utofauti ni gani?
Huyu si project. Huyu mzee ameona mazee nchi iende poa.
Eh?
Acha nijaribu nione kama napata kiti.
Hakuna kitu anaweza pata, hata acha nikwambie tu for free.
Ndio mimi naweza sema okay,
Hata nani hawezi pata, anaitwa nani hii huyu wa Kisii anaitwa nani?
Matiang'i.
Matiang'i hawezi pata for free. Acha nikwambie. Huyo kama ni kura yako atapata. Ni juu ni mtu hana political dynamic. Hana. Ni watu, unajua kuna kitu mbaya kama unajua kuna kitu mzuri kama kupiga mdomo.
Sikia,
Ukipiga mdomo at least hata watu wanakuelewa. Lakini sasa upigi mdomo hata kuna mtu anakuelewa uko wapi.
Now ndio shida ya huyu jamaa sasa. Unajua this guy is so calm, unaona?
Si ndio hiyo shida sasa.
Hata time alitokea akisema nini, watu walisema huyu jamaa mazee hana ile, kuna time alitumia yeah, convince watu anaweza kuwa president, unaona?
Ndio hiyo shida sasa ndio nasema.
Lakini mimi nikikuuliza swali between this guy na Ruto, huyu jamaa akipata, si tu ashapatiwa 5 years zake tayari, muona nini anaweza fanya? Kuna kitu anaweza fanya ama hakuna? Huyu umeona. Huyu jamaa hana any scandal, unaona, hana any scandal. And but then he's the judge mwenye alinullify ile 2017 elections. Hata alisema zirudiliwe. He's the guy, unaona?
Naelewa.
Huyu jamaa hana scandal yote ya corruption nini na nini na nini na nini, unaona? But this guy akipatiwa kura maybe anaweza peleka nchi mahali, unaona?
Anaweza, lakini sasa shida ni venye wamesema ni mtu ako calm sana, ni mtu haongei.
Aha. Sasa unajua kwa president si kuongea, unaona?
Alafu ni mtu ajiongelele, yaani ni mtu amenyamaza. Unajua hakuna venye ni sawa, lakini lazima uko sasa ndo nakwambia sasa yeye ana sera, sera gani ako nayo?
Ni sera yako, utafanyia nini nchi? Hujasikia kitu unasema hana sera, hujasikia kitu anasema, unaona?
Ndio nakwambia ni kitu gani anaongelelea.
Kwanza
Unajua uwezo, unaona kama mtu kama unajua mimi mtu hata kiniambia sasa hivi unaongelea kama mtu Kalonzo tunazoongelea at least wanajiongelelea. Tuenda kina Sifuna wanajiongelelea, akina nani Natembeya wanajiongelelea.
Sikia sasa. Sasa hao ni watu umekaa ukasikiza.
Sasa ni mtu
Hujakaa chini ukasikiza jamaa sera zake ndio useme vile unasema, unaona? So tukitoka hapa, sikia, tukitoka hapa 'cause tuna wind up, unaona tumepiga story kwa muda kiasi.
anaongea kitu gani? Ni kitu gani anaongea?
Tukitoka hapa uende ukae usikie sera za huyu jamaa. Tukirudi next tuje tukae chini tuongelee vile na yeye anasema, ndio useme ni wewe huyu jamaa ana stand to kupata kura anaweza pata ama sera zake ni tuna make sense ama nini na nini, unaona?
Mi
Because mimi niko sure sasa hii tuna wewe utakuwa una argue at a point of hauna reference, huyu jamaa amesema nini, unaona? Ile tu ni msee hajakuwa siasa ndio unasema hivyo, unaona?
Ndio maana nasema hivyo juu
Lakini enda ukae umsikize kwanza, unacheki.
si mtu mbaya, unajua.
Now wacha tutoke hapo. Now kitu nimeleta huyu jamaa ni utamhurumia. Geoffrey Mosiria alipost aje? Gen Z, Mungu awasamehe, kwani mlidanganya uncle yangu kwamba mko na yeye na mko na numbers.
Ako peke yake.
Sasa mko wapi? Na mcheki peke yake na imagine mlimwambia ni wewe peke yako. Sasa nishajua kwa nini. Jamaa Kiswahili yake anaandika naye. Nishajua kwa nini. My uncle, please go home. Consult first with the elders because I see like things don't look good. Ama vipi majamaa? Now this guy alikuwa kwa highway fulani bana na convoy yake ya magari.
Peke yake tambarare.
Mzee ako ya mtu bana.
Hakuna mtu. Ndio maana nakwambia ni mtu mwenye hana political nini. Yaani
The thing is kama tulivyosema huyu jamaa kuongea si mtu wa kuongea, unaona?
si mtu wa kuongea.
But tukiangalia in terms of kuleta change, this guy anaweza leta change, unaona?
Anaweza leta change hata Matiang'i hakuna mtu mwenye anasema hatazi leta change.
Unaona?
Hata Matiang'i, lakini ni watu hawaongei.
Lakini shida ya Matiang'i ndio ona Matiang'i mimi hata naweza patia kura Matiang'i kura, naweza.
Ni watu hawaongei.
Lakini the problem ni extrajudicial killings. Unaona? Ile time ya yeye akiwa kama CS wa interior, Kianjokoma Brothers, Baby Pendo, watu wengi sana, a lot of people River Yala, watu wengi sana walikufa during it, hiyo tena yeye akiwa kama CS, unaona?
Walidedi. Hiyo time yake. CS.
Hiyo ndio he can be a good leader. He can change because unaona kile nini kila nini aliingia docket aliingia ya ministry alitoka na change, unaona? Aliingia Education ikakuwa sawa. Nakumbuka results zilikuwa zinachukua sijui miezi ngapi ndio zitoke. Aliingia sijui ni one month, results zimetoka that same same year. Mnakula Christmas kama ushajua umeanguka au umepita. Nacheki. Akaingia kwa nini, ministry ya nini, kaa hapo chini. Ministry ya nini, ya security, ni security ama ni nini? Pia akanyosha ikakuwa sawa. So is a guy mwenye tunajua kazi yake, kazi poa, lakini kitu inanipatia uoga ni pale kwa extrajudicial killings Na kupatiwa nini na court, kuappear kwa court haendi.
Killings.
Unaona vitu kama hizo. So under his presidency vitu kama hizo unajua zinaweza happen, watu kuuliwa kama vile Ruto amefanya, watu wameuliwa during time yake, kuenda nini akiwa summoned na koti haezi enda. Unaona vitu kama hizo. Hizo ndio kuna uoga nazo. But if it comes to him being a leader, he can make a good leader, a good president, kama vile nani wa TZ, Magufuli.
Magufuli, but he was a good leader.
Magufuli was a dictator, lakini A good dictator. Unaona?
Ah, dictator.
Magufuli alikuwa dictator, msee. Hauna habari?
Mimi sijaiona, lakini nilikuwa naona he was a good leader.
Okay, that guy was a dictator, like Okay, ndio he was a good leader, alikuwa anasaidia watu. Ndio maana nakwambia alikuwa inaitwanga sijui nini, dictator. Na kuna time nani, jamaa fulani alisema Kenya tunataka dictator kama huyo, but sasa nikwambie,
But ni mtu mwenye anasaidia, ni dictator but ni mtu anafanya kitu, anafanya kitu iko safi.
alikuwa anasaidia, alikuwa anafanya kazi, Lakini dictatorship si kitu ya kuongelea. Hiyo ni kitu kingine mbaya sana. Dictatorship, msee, wakiamua unaingia kwa nyumba saa 12 usiku kuna kuonekana nje. Ni hivyo.
Una hivyo.
Sasa hii ni hii iko sawa.
Hiyo dictatorship ilikuwa ni wakati ile ya kidogo ile tu, ilikuwa ni 2007 ama ilikuwa tu ngapi?
Ah, hatujaikuwa na dictator Kenya, bro. Hata Moi hakuwa dictator. As far alikuwa mbaya, lakini hakuwa dictator huyo jamaa. Hakuwa mbaya. Dictatorship ni mbaya. Okay, Moi alikuwa dictator kidogo kwa zile huwezi kama uongelee Moi.
Ongelea Moi.
Uongee negative about Moi.
Na ubaki.
Ai, hata vile niko nayo hapa hivi kupiga story ya Moi afu naongea ujinga kuhusu Moi.
Ilikuwa ni
Ai, unaenda unanisema bwana.
Unajua nataka na Moi alikuwa anataka tu umpatie tu ile sifa tu peke yake.
Moi alikuwa anataka hiyo. So, si kuna nyimbo alikuwa anaimbiwa. Nini siwezi kumbuka hiyo jina. Hiyo jina hiyo ngoma ya kumsifu nini Moi. Moi alikuwa na hizo design sasa.
Alikuwa anataka tu kusifiwa tu.
Nacheki. Sasa babu yetu nani, Maraga bwana. Hapa sioni mi, okay, mi personally sioni kama msee anaweza pata kura, unaona?
Si ndo
Lakini akipata kura, I'm sure he can be a good leader.
Ni good leader. Hata mimi si eti nilikuwa nakataa, ni ile kitu nilikuwa inakataza ni kwamba ni mtu aongei.
Lakini tukitoka hapa enda ufanye research about jamaa vile anaongea, unaona?
Namjua, si alikuwa alijitoa kwa nini, kwa serikali mwenyewe, si ndio huyo?
Ah, aliretire. Ilifika wakati wa mwisho kutoka.
Oh, alikuwa ameretire.
Si serikali, ilikuwa ni nini? Ni Alikuwa ameretire.
Hakujitoa.
Aliretire kutoka nini, aliserve kuserve ilifika nini, miaka ilikuwa imefika. Now kuna hii story fulani ya jamaa fulani, a man sentenced to death after defiling a 7-year old girl. Unaona? Na akiwa kwa koti alienda akaadmit that ndio alifanya hiyo kitendo, lakini anaekelea shetani.
Shetani kwani anahusika? Lakini hata watu wengine wachana na shetani. Kwani shetani, lakini watu wanaonaga aje shetani? Siku moja hata shetani pia naye apumzike mahali. Si kila kitu mnaekelea shetani.
Jamaa alisema ndio nilifanya, lakini ni shetani ndo aliniingililia.
Ni shetani.
Unaona?
Hakuna shetani. Maybe
Sasa jamaa alidefile dem, huyu mtoto, na akamuua. Alikuwa aitwa, sikumbuki jina nisahau ku nini ku
Lakini watu wachana na shetani bana. Hakuna mtu ni mtu asiyesema tu kuna shetani. Shetani ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwenye anakuambia tu kuna shetani. Shetani ni wewe mwenyewe tu.
Sasa jamaa okay, jamaa kama huyu unaona afanyiwe nini?
Wachana na mtu kama hiyo.
Mzee kama huyu.
Msee kama huyo.
Mwenye amefanya hiyo kitendo.
Oh, msee kama huyo anafaa tu kuhukumiwa kinyongo, hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Juu sasa kama wewe ni mtu mwenye uko na akili unafanya kitu yenye
Lakini sasa unajua Kenya story ya kuua ilitolewa. Unaweza kumuua kinyongo ama kifo, lakini utaenda kufungwa maisha.
oh, ni sawa. Si ndio naelewa, ndio hiyo wanasema ilitolewa hiyo.
Lakini do you think that is enough for the fact that amenajisi mtoto wa miaka 7 na akamuua? Unaona?
Na nakumbuka hiyo story, si ni ile yenye walichangia pamoja na mamake.
Eh?
I think walichangia pamoja na mamake. Wakati huyo mtoto, sina hiyo story, nimejua hiyo story ndio unasema.
Ukweli?
Wakati
Hiyo story unasema ni ya lini?
si some weeks ago.
Kwa hii story hii hapa.
Hiyo ni weeks ago juu kuna sasa hata mimi nilikuwa nasema kama si hata huyo madhe alikuja akachukuliwa pamoja na mtoto wake. So mimi hata mimi nilikuwa naona in a good way wangekuwa wamefanya hivi, kama mimi ni askari, mimi ningefika pale vile hata ningepata na huyo jamaa pia tu kibiti kama 5 minutes kidogo.
Na mob.
Auawe tu roho safi, alafu hapana, hiyo kitu kama hiyo unajifanya kama hujaona, alafu unakuja baadaye na ambulance.
Lakini unajua sheria ikubali kitu kama
Umeona? Unapatiana tu dakika kidogo tu.
si ndio, si ndio?
5, unaona 5 minutes kwa mob. Hawezi ruka, bro.
Wewe unajua unajua mwizi ama mtu kama akishuka na mob alafu aone polisi anakimbilia kwa polisi.
5 minutes. Ndio nakwambia mtu kama huyo, unaona mkishaona tu ameshikwa, mnarudi afu mnarudi tena. 5 minutes tu inatosha.
Hiyo 5 minutes ni mingi bana, wakipiga mob. Mob ni mbaya.
Ndio nakwambia 5 minutes inatosha. Tu unaenda tu hivi tu, alafu unarudi tena.
Sasa nikuulize, do you think Kenya wafaa warudishe ni ya kunini Ya kunyonga?
Ya kunyonga. Hii iko sawa. Juu sasa kama kesi kama unaona kama at least kama ingekuwa imesemekana ni mtu mwenye ako 15 and above.
Kwanza kwa kesi kama hizi bana.
Me hapana, 15 and above no, hapana, kwanzia 18 hiyo kitu mnaweza ongelea.
Ongelea aje?
Raping case labda.
Ah, rape ni rape, bro. Rape haifai kuangalia ati
Lakini age range,
hata mtu arape mtu kwa miaka 30 bwana, hiyo ni mbaya.
Lakini age range hapana, age range pia tunafaa kuangalia bwana.
Nini, kitendo cha ngono yafaa ikuwe consensual, unaona? Kidogo tu. Unaona nini? Kitendo cha ngono yafaa ikuwe consensual. Mtu akubali bwana, aseme ya ni sawa. Si ati unaanza kulazimisha nini? Ni mbaya bwana.
Vitu ifanyike.
Na sasa kitu kama hiyo kwanza ni happen kwa mtoto mdogo man. Mtoto hata hawezi jitetea.
Si ndio nasema mtu kama mtoto mdogo, mi nasema hata walifanya makosa. Wange 5 minutes inatosha.
Kwanza yafaa serikali
5 minutes unaachilia mtu kama huyo anapigwa kibiti.
serikali yafaa kama kuna way ya mtu mwenye ana nini ana commit kama hiyo, huyo mtu ateswe for a period of time.
Torture.
Unajua ile torture chamber ya Moi ile kama hiyo sasa. Hii ni watu wa kufanya
Ama ile ya Raila ile. Raila wakati alipitia hiyo torture hiyo.
Sasa ndio hiyo ya Moi sasa.
Ya Moi wakati ya Moi.
Aingizwe kwa hiyo chamber ateswe mpaka ambaye atapatana na kifo chake. Unaona? Because raping a kid na umuue, mazee, hata ile kumnyonga tu once hiyo hata hajasikia anything.
Ni kitu
Awekwe mahali hata kama kung'olewa kucha one by one, akidunga masindano hapo kwa nini kwa makucha mpaka time atapatana na kifo chake, aende akawa amesikia ile uchungu.
Nitapatana na kifo chake. Je, hiyo ni kitu mbaya bwana. Huyu ndakuwaje mtoto? Hiyo story nilikuwa nimeiona. Kumbe alikuwa ameshika. Sasa unajua mama huyu mzee, huyu jamaa alipojua tu kijana wake amefanya kitendo, si ni uncle yake, hata si eti ilikuwa kwa nini, si ni uncle yake.
Yeah, hiyo story ni kama mbona na feeling kama hiyo story unaambia ni story nyingine tofauti.
He was his uncle bana. Si hiyo tofauti, na I think ni hiyo.
Anyway, ni rape case ni rape case tu, ni sawa tu.
Alikuwa, I think alikuwa ni mjomba wake, alikuwa ni mjomba wake. So baada ya mamake kujua huyu mtoto wangu amefanya uhalifu, sio tu amerape nini mtoto wa mtoto, sijui ni mtoto wa ndugu yake ama alikuwa kwa ni nani.
Now, the High Court in Nyeri has sentenced to death Julius Macharia for the
Julius Macharia.
I think ni hiyo story.
defilement and murder of 7-year-old Tamara Blessing Kabura. The grade 1 learner went missing from Nyeri Open Air Market in May last year. CCTV footage later led detectives to Macharia's home in the Utumere slums, where the girl's body was found buried under his bed. In his ruling, Justice Kizito Magare described the crime as
Was buried on?
Under his bed bwana.
meticulously planned.
Ah, hii ni nyingine basi, hii ni story tofauti, hii ni story tofauti, si hiyo.
Hii ni tofauti. Ndio maana nakwambia ilikuwa naambia ni tofauti na mimi na nini.
Ah, hiyo story yenye naongelea ni tofauti.
Because hapa ilikuwa sha mention ni uncle yake, unacheki.
Hiyo story tofauti, si hiyo.
Unaona? So tukimalizia hapo, hiyo ndio ilikuwa story yetu ya mwisho. So it's been real, episode yetu ya pili. Na guys bana, make sure mkiwatch episodes mna subscribe pale na hit na likes pia.
Comments pia ni muhimu.
Na pia tell a friend to tell a friend.
Unajua
Subscribe nyote, comment, share na make sure pia mmehit the nini, notification bell.
notification.
Ndio tukiupload any new video mnakuwa notified.
Mnakuwa notified.
So guys, tunafurahia support yenu and tuna promise tutakuwa na mabadiliko. Sasa tumeanza nini na nini. As time goes by tupata more fans, Tutakuwa na studio poa.
Tutakuwa na studio poa. Alafu tena ukiona video kama hii pia mwambie mwenzako pia aone video.
Ndio yani nimesema hapo, tell a friend to tell a friend.
Sio tunanyamazia, Tell a friend, hiyo itakuwa kitu fiti, tutakuwa tunajengana, unaona?
Yep. True.
Na tunafurahia venye mnatuangalia, mna subscribe, mnafanya everything. Pia sisi tunafurahia, umeona? Tunakaa kama one family. Yeah, hiyo ndio kitu tunaweza sema sisi.
Yeah, so jamaa, peace out. Tuonane next video.
Together we can make it, bro.